Hello. Hey! Maandamano, maandamano. Guys, maandamano JACARANDA. Tear gas. Pole. Hey. So guys, hivi ndivyo kunaenda. Today no bunge la mwananchi.
Huyu jamaa.
Hey guys, speaker ya bunge ndio hiyo. Hiyo kubwa kubwa. Bunge imegeuka ni ng'ombe ndio zina lead. We, toa mada, toa mada. Kwa hizi ng'ombe zitoi mada. Toeni mada.
Na tumeona Sifuna amefunguka macho mapema. Kwa hivyo Sifuna, penye huko uko mahali pazuri, na sisi kama Wakenya tutaendelea kusimama na wewe na usipotee njia, endelea kufuata njia inayofaa. Kwa nini nasema hivi? Sifuna mwenyewe aliambia Kasongo Kaongo na akaambia Raila, akamwambia tukiendelea na hii njia yetu, tusipoendelea kusikiza vijana wetu, tusipoendelea kusikiza hawa Wakenya wetu, 2027 kuna hii possibility Kasongo Kaongo ataenda nyumbani. Hiyo ni kitu Sifuna aliona mapema na akaiongelelea hadharani ili achanue hao watu ambao bado ni vipofu, bado hawaoni mbele, hawaoni future. So Sifuna, uko kwa njia mzuri. Tunataka viongozi ambao wanaona mbele kama wewe, viongozi ambao wanajali wananchi wenye wako chini kama wewe. Na saa hii venye tumeona ODM imemeza Azimio, ODM imemeza UDA na UDA imemeza ODM na UDA imemeza Azimio, zimemezana hivi, so ni kitu moja, zimeungana. Na sasa ukiangalia vizuri, Kenya hakuna opposition. Opposition ni wananchi na Riggy Chietha, the master of opposition, king of opposition, alituacha kwa giza. Yeye ameshaitwa kwa bargaining table. Sasa wananchi tumeachwa tuko solo, na wananchi kupinga serikali si mbaya. Mumesahau hata huo Mr. Broker ndo aitwe kwa bargaining table. Yeye pia alikuwa opposition na sasa anasikia vizuri. Kwa hivyo ni haki ya kila mwananchi apiganie uhuru wake na haki yake. Kwa hivyo Wakenya, muendelee kupinga serikali kwa njia inayofaa, msipite mpaka. Unajua kila kitu iko na mpaka. So tupinge hii serikali mpaka ile siku yenye serikali itatusikiza sisi kama vijana, sisi kama wananchi. Furaha yangu itakuwa ni mzuri nikisimama hapa naongea na nikienda kwa kaunti yangu napata kuna maendeleo huko na hizo kaunti zingine, na hizo ndo vitu ambazo tunataka viongozi wafanye, na Sifuna ni miongoni mwa viongozi ambao tunatarajia 2027 watakuwa hapo kupeleka Kenya mbele. Sifuna uko kwa njia mzuri, Babu Owino uko kwa njia mzuri, Natembeya uko kwa njia mzuri, Wanyonyi uko kwa njia mzuri.
Kwa hivyo hao wote wanastahili kupewa kura come 2027. Hao ni viongozi ambao tumeona wanaona mbele na wamejitokeza.
Next governor.
Okiya Omtatah, we hii yako unaona ni kama ulitucheza. Ulienda kwa maandamano ukafungwa na manyororo kwa tumbo. After hapo hatujai kukuona tena. Hujaipigania vijana, hujaipigania wananchi. Na katika hii serikali ya Kasongo Kaongo kuna viongozi wengi wanajua wameisha kisiasa, wanajifanya wako na maraia ili watengeneze jina yao uende juu. For example, kuna wawili tumeona imefanyika hapo. Huu mwingine ni wasai wa mwenye alifanya watoto wakapigwa tear gas, Malala. Hao ni wale ambao wanadandia juu wanajua wameisha kisiasa na kimaendeleo, wanajaribu kujifanya wako na wananchi, na ukiangalia vizuri wanataka hiyo jina yao uendelee kwenda juu ili wapewe kura 2027. Viongozi kama hao ni viongozi takataka, viongozi useless. Na Wakenya muangalie viongozi ambao wanafaa, si kile kiongozi anastahili kupewa kura. Kwa hivyo Sifuna, we ni good boy, umefunguka macho mapema. Unajua rafiki mzuri ni mwenye anaambianga rafiki yake, bro, wachana na bangi. Umeona Ochibo amepigwa risasi juu bangi ilimdanganya akaenda akafanya kitu mbaya. So tuache bangi. Huo ni mfano ya Sifuna. Sifuna ameambia Kasongo Kaongo nao viongozi wa Azimio, tukielekea kwa hii njia ya kubishana na Wakenya kila saa kuwatusitusi kama Farah Maalim, 2027 kuna hii possibility tunaweza enda nyumbani. Kenye tutafanya ni sahi tukae chini, tukae kwa bargaining table, tuongee na Wakenya na tuwafanyie kazi, tufurahishe Wakenya ambao walituchagua, na hiyo ndo maombi yetu sisi Wakenya. Meanwhile, Kasongo Kaongo, endelea na hiyo kichwa yako ngumu, endelea na kutosikiza Wakenya. Come 2027 unaenda nyumbani na tutacheka na wewe. This time Wakenya wamefunguka macho. Na kwa hayo machache nitawacha na hayo.
Kwa hivyo sulete mic bwana.
Bosi upige siasa bro. Kwani hii si media?
We ngoja.
Acha madharau bwana.
Ah, wacha tu wakuje.
Huyu ako na content ya kutosha.
Chonda kiwache sama iyawo wuoyo.
Umejua hii ni mainstream.
Kwani Gachagua amewacha bomu yake hapa?
Oh.
Ni Citizen branch.
Ona hii ni mainstream.
Ni Citizen branch.
Aneno ka ji mang'eny ok dhi posti kata iwe wuoyo.
Mimi umejua hizi vitu nasemanga tu kwa leo.
Bwana
Kwa sababu hata mimi sijuangi nasema nini.
Tolbaga. Mang'ombe zililetwa Siaya.
Wuo wuo wiye duong'.
Inapigwa tu na risasi na
Oh, asanteni sana. Oh, kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen.
Ruto amen.
Oh, mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Kwa hivyo ile kitu yoyote yenye nitaongea ni kitu ambayo inafurahisha Raila na inafurahisha Ruto.
Kitu kama hiyo.
Oh, hata unga ifike tu milioni 1, lakini Raila anapenda hivyo, mimi niko tu sawa. Unga ifike milioni na Ruto anacheka, mimi niko sawa.
Kabisa.
Kwa sababu gani? Hata mimi sikuwa napenda huu Ruto sana venye nampenda sahi. Lakini juzi venye ameenda Mount Kenya, oh, tumeona body language huko. Oh, body language tumeona huko ya kwamba kiongozi yoyote Mkikuyu akiamuka anaambia Ruto, kwanza anamuita mheshimiwa. Mheshimiwa William Samoei Ruto, guy sijui nini nini, ati guy fafa, ati sisi tulikuwa tunakupenda sana na hii serikali yetu tuliamuka asubuhi tukaipigia kura na bado tukaisupport, hata sasa tunaisupport, lakini ulichukua Omogoroki ukaingiza kwa serikali yetu, ndio kwa maana hatutaki serikali.
Papa.
Ndio kwa maana sasa hii ukitoa tu huyo Mogoroki, serikali itakuwa mtu mzuri. My friend, nataka kuambia Waluhya wenye wako hapa na Wajaluo na Wakamba na Wakisii wenye wamekuwa wakihangaika hii Kenya kukua nyuma ya serikali.
Na mkalema.
My friend, ile tu siku yenye mnauziwa hii uoga yenye wanasema ati Ruto ni mbaya, mjaribu tu kutoka tu hivi mwachane na Ruto. My friend, hao Wakikuyu hawa wanaenda kurudi kwa Ruto, na ile siku yenye watarudi kwa Ruto, mtakuja kujua ya kwamba Ruto hajawahi ua hata mende. Kwa sababu gani sasa Ruto ni mbaya? Ruto ni mbaya kwa sababu Anasapotiwa na Wajaluo. Na Wajaluo ni kehe kwa Wakikuyu. Wajaluo ni watu ambao wanaitwa Mogoroki. Ndio kwa maana Wakikuyu sasa wanaona hiyo serikali ni mbaya. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Waluya na Wajaluo wenye wako hapa na Wakisii na Wakamba, it is high time. Hakuna uongozi yenye imewahi nifurahisha kama hii. Kama kuna uongozi yenye inafuata ukilala, unalala na mawe tatu kwa mkono ukilinda, ni serikali ya Ruto. Kwa sababu hii serikali ya Ruto imetupea vitu zenye hatukuwa tunatarajia. Hii serikali ya Ruto ndio mwenye nilipiga na mawe. Hii ndio serikali yenye nikavalia sufuria. Hii ndio serikali ikanipeleka mpaka nini, nikakula mpaka kuku yenye haina chumvi.
Parliament.
Parliament. Alafu hiyo saa hii serikali imenipea finance, imenipea energy, imenipea hizo vitu zote.
Oi Mluya.
Tena mtu mjinga mwingine Silolana kama Rigathi Gachagua anakuja ananiambia ati hiyo serikali ni mbaya, ati mpige hiyo serikali na mawe, ati serikali imefanya tu makosa moja, kufukuza ule mtu wa koti kubwa, ati ule mtu wa koti kubwa ametolewa kwa serikali, ati sasa serikali ni mzuri. My friend, nataka kusema hivi, kama kuna mtu mwenye atakiwa Kenya vizuri ni huyo mtu wa koti kubwa, huyo Pepe Kalle. Huyo Pepe Kalle ndio mtu ambaye atakiwa
We tumesikia ni alone. Tumesikia ni alone.
Itachomwa hiyo kitu jinga wewe.
huyu Pepe Kalle, huyu Mbuta Lukanzu ndio mtu atakiwa Kenya vizuri, kwa sababu huyu Mbuta Lukanzu ni mtu ambaye aliiba pesa yote ako nayo hapa, ameweka na container. Lakini saa hii mimi nikiamuka asubuhi nampata kwa kazi yangu, nikiamuka nampata kwa TikTok, ashakaa chini kwa kiti, anahojiwa, anasema ati watu wamtumie mpaka anaomba mpaka roses, kitu ya shilingi moja. Ukitaka kujua huyu mtu ni mkora. Mimi nataka kusema hivi, kazi ya TikTok Rigathi Gachagua wachane nayo. Hiyo ni kazi ya watu wa JACARANDA na mimi ndio chairman ya TikTok. Kwa hivyo ukiingilia hiyo kazi, wewe ndio unanyang'anya mayouth kazi. Kitu ya kwanza mimi ushaninyang'anya kazi. Mimi sasa nikienda kwa TikTok niko na watu 1000. Yeye akienda TikTok ako na watu 2 million. Na naomba roses. Akitumiwa roses na roses ni 1 bob. Kwa siku Rigathi Gachagua anatengeneza 2 million kwa TikTok. Kwa hivyo huyo ndio mtu mwenye ametunyang'anya kazi.
Toke hapo.
Ala baada anasimama juu ya gari, anasema ati Muriega, Muriega rege. Huku Gachagua umejua jua Kiswahili. Akitaka kuongea lazima aanze na Kikuyu. Muriega anafikiria Wakenya wote ni Wakikuyu.
Muriega.
Na mimi nataka kusema hivi, my friend, bado kuna time ya kuongeza Muriega zako, kuvaa hizo koti zako za Mbuta Lukanzu, hizo za Awilo Longomba za Pepe Kalle. Itafika time 2027 wakati election sasa siasa itaanza. Itafika time yenye utakuwa unatoa tu hiyo kichwa yako kwa gari hivi, ati Muriega rege. Vitu zenye utakuwa unakutana nayo hivi.
Mawe.
My friend, wacha kutujaribu. William Samoei Ruto ni unbwogable, untouchable. Saa hii utafiti imetoa vizuri. William Samoei Ruto ndio the most protected president in the whole world, my friend. William Samoei Ruto amelindwa NYS, mahali Ruto anaenda kaka akikuja hapa anatuma ma CID kwanza.
NSS.
NIS, sijui NYS, sijui NSS, sijui whatever we call it, wako hapa mpaka jeshi Reke Squad wako hapa, mabaunsa, watu wenye hawana kazi, watu wenye wanakulanga tu ugali wala wanafura wako hivi, hawana kazi, wako na Ruto.
NSS. Jesse. Men in Black.
Alafu ukishaweka hao watu wote mpaka machifu naonanga mali Ruto yuko, alafu ukishatoa hao watu wote hati Wajaluo tena wamemzingira hivi na mawe, nani atafikia Ruto?
Hakuna.
Alafu nasema Ruto anaenda nyumbani.
Mungu pekee.
My friend, nataka niwaambie ikifika 2027 mtu mwenye atakuwa against Ruto, ukisema tu Ruto must before umalize go, before umalize go, ile kitu utakuwa unakutana nayo hapa hapa, utakuwa unaanza tu Ruto must before umalize. Sisi hatutaki mchezo my friend. Hii uongozi ya Nilotes, hii ndio saa kitu yenye, hii ndio kufa ya kupona, hii ndio kitu yenye tumebaki nayo. Mimi hata saa hii heri mali yangu iende yote mpaka bibi na watoto, nibaki tu na Ruto na Raila, kwa sababu nataka kufocus na kitu moja. Umejua hapo nyuma nilikuwa na focus na vitu mbili, nilikuwa na focus na AU na na focus na Kenya. Saa hii sasa Raila amewacha ile, na Raila ni mtu bwana, Raila ni mbaya bwana. Raila alienda hapa, alitoka hapa kaenda Addis Ababa akapata 22 votes. Wewe unaweza toka hapo upate kura mbili hapa tu kwenu, hapo kwenu. Raila alienda Addis Ababa akapata 22, yeye ndiye alikuwa mbele, akaambia ule Mkikuyu wa watu wa Mount Kenya, Ati wewe chukua hii kitu. Alafu Raila kufika hapa Kenya, anapata watu wengine hapa wana celebrate. Ati si uchawi, ni maombi. Alafu after 2 weeks msichana wao ameshikwa Vietnam na dawa za kulevya. Tena wanaanza kulia, Gai mwadhani, Raila fafa, sijui nini nini, pigia president wa Vietnam, my friend. Hiyo ndio kazi Raila alienda kusimamia AU. Ndiye akisimama huko, Wakikuyu wenye watakuwa wanashikwa, umejua Wakikuyu wanaficha mpaka jaba kwa mfuko. Wanaenda kuuza Vietnam. Mtu akishikwa huko Vietnam, Raila alikuwa ameenda kusimama huko ili awaokoe. Lakini nyinyi mkasimamisha Kikuyu wenu huko, akashinda Raila. Si mlisema ule ni kijana wenu? Si mpigie ule atoe ule msichana mwenye ako Vietnam.
Huyo tunaoa.
Alao Vietnam nimesikia wamesema ati huyo msichana atauliwa ama mtu ashikwe Kenya mwenye ako na kesi kama yake apelekwe Vietnam, alau huyo msichana alipelekwe Kenya.
Nani atakubali?
Si Wakikuyu wapeleke Gachagua. Si mpeleke Gachagua Vietnam. Ndio huyo msichana arudi. Gachagua anafanya nini? Gachagua amewamalizia kila kitu. Yeye ako TikTok asubuhi. Bibi yake ako na kanisa, pastor. Anaomba na sadaka yake unatuma kwa pochi la biashara. Hakuna kureverse. Huyo ndio mkora hapo Mount Kenya, my friend. Mimi nilisema hii Kenya kanisa ni tatu. Kanisa ni Pastor Owuor, my friend. Owuor ndio mtu ambaye mimi natambua. Kama anaweza danganya kuya auze shamba ya Gandamia, ampelekee pesa Bondo. Wewe unafikiri huyo mtu ni mjanja aina gani? Huyo ndio pastor. Alafu pastor mwingine ni Pastor Ezekiel.
Odero.
Pastor Ezekiel umejua anakupea nyota. Pastor Ezekiel Mkikuyu umejua kuwa anampenda kwa sababu kitu moja. Ukienda kwake anakuambia, oh, single mothers wamebarikiwa. Wakuu wanabeba mpaka mbegu ya ngandamia wanampelekea. Hizo ndio maneno wanataka kusikia. Alafu pastor mwingine mzuri hii Kenya ni huyu Mackenzie. Na mimi ukiniuliza ule pastor mwenye atafika kwa Yesu direct ni Mackenzie.
Ako ndani.
Kwa sababu Mackenzie anaweza danganya Mloya. Awache unga atoke Busia. Apande tu gari aende kufia kwa msitu. My friend. Wewe unafikiri kudanganya Mluya awache unga atoke Bungoma aende kufia huko? Wewe unafikiri hiyo ni kazi rahisi?
Waluye yawa.
Mimi nataka kusema hivi.
Waluye na unga.
Mimi nataka kusema hivi. Oh, mimi nataka kusema hivi.
Ni kali.
Sema hivi.
Oh, shida ya Wakenya si William Samoei Ruto. Venye nafikiria. Shida ya Wakenya si William Samoei Ruto. Shida ya Wakenya ni sisi wenyewe ndio tunaleta. Unapata hapa sasa venye tumekosa kazi hivi. Unapata mtu pia anakatia dem hapa. Na dem pia anaingia box. Yaani unaingia box na mwenye amekosa kazi. Mtu mwenye hana nyota. Alafu unataka akuzalishe.
Mapenzi ni kipofu.
Kwanza anakuzalisha mtoto, alafu huyo mtoto unampea jina ya baba yako.
Engineer.
Na baba yako pia alikufa akiwa maskini.
Engineer.
Mimi nataka kusema hivi, my friend.
Maskini.
Mimi nataka kusema hivi. Hii Kenya, shida ya Kenya inataka tu Yesu mwenyewe ashuke mbinguni arudi hapa Kenya. Kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi maliza.
Mlimchapa.
Sisi wenyewe hatuwezi maliza. Unapata msichana mwenye ako na akili timamu, Mr. Speaker. Hata pia ana fall in love na mtu mwenye anaitwa Nuru Okanga. Sure. Mtu mwenye alipewa 1 million akatoka tu hapa na pikipiki.
Order, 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 order.
Personal aje.
Maliza na hiyo ndio mzuri.
Si Nuru ni mwanasiasa, Mr.
Maliza na hiyo, maliza na hiyo.
Speaker. Okay, namalizia nikisema hivi.
Malizia haraka haraka.
Oh, namaliza nikisema hivi.
Maliza na hiyo.
Oh, saa hii hapa Kenya, oh, sisi kama business community, oh,
Milioni 1.
Tumejipanga.
hatutaki maandamano yoyote. Saa hii serikali iko sawa.
Nairobi County.
Na ule mtu mwenye tutaona tu Nairobi town ati haki yetu, haki yetu. Mimi nilikuwa naomba William Samoei Ruto, oh, utulete tu rungu za jembe.
Vietnam.
Sisi pia tuende town, sisi ni business community, kwa sababu mimi pia round hii nataka mimi pia nikuwe business community, niuze dawa ya mende, sumu ya panya. Si ati kabila moja ninauzanga sumu ya panya, dawa ya mende.
Kunguni na viroboto.
Ati mtu anatoka Murang'a anakuja hapa town anaanza kuuza dawa ya mende, within one month ako na Probox. Hata mimi round hii nataka kujaribu hiyo biashara. Nione kama within one month iko na Probox. Na kama sitakuwa na hiyo Probox.
Asante.
Utanyonga mtu.
Mr. Speaker, I'm next.
Kuja.
Donge ging'ada, wawa gi wuoki na wuoki.
Wanjala kidogo tu.
Wanja, haya, speaker akona manini?
Wanjala,
I'm next.
wewe utaongea juzi.
Omera dhok oneg dhok siapa neno dhok lich.
Haya.
Dielman Okwel Busia.
Speaker kuna matangazo kidogo. Haraka haraka.
Omosh, tulia, kuna tangazo kidogo. Tulia.
Sawa.
Habari ya wanabunge.
Tuko yogo yogo.
Sasa next week kuanzia kesho kutoka Tuesday, Wednesday ama Thursday tuko na mwaliko ya Kwenda National Assembly watu 25. So naomba tu kama utachaguliwa kwa hao watu 25, nunua suti,
Nunua suti.
Hiyo ni elimination.
nunua tai
Niko nayo.
Tuk tuk no.
na ujipange vizuri. Kule ni suti na tai, vile Mosha amesema.
Open
Hapo kiatu, kiatu.
Suti na tai.
usikanyage.
Sample ni kama huyu.
Suti na jeans.
Alafu watu wa media
Ai.
mnajua ya kwamba hata nyinyi kuingia pale, kama unataka kwe tuende na wewe, ni suti na tai,
Sasa hiyo ni suti.
Na unyoe nywele.
na tutaenda hivyo na tuta communicate. It's either Wednesday ama Thursday.
Alafu wewe naye ubaki.
Na kiatu.
We na we kwanza.
Parliament kutoka.
Thursday sio.